Nyinyi mkifinya upande hii, mimi nitafinya coast yote. Nitaanzia kule Lamu, Lungalunga, Kwale, Taita Taveta, Mombasa. Na sasa safari hii tumejitolea, kwa sababu mimi nimekimbia siasa kidogo, nilikuwa nimefanyiwa upasuaji mara tatu ya magoti. Kama mimi naweza kuja hapa naumwa na magoti sijapona bado, tunaanza vuguvugu la tatu. Nyinyi ni nani muogope hii vita? Jela ni ya wanaume, lakini hii Kenya tutaikomboa. Mimi sijaona udhalimu mkubwa katika miaka mitatu ambayo imefanyika. Vitu zote zinaenda shagala bagala. Wizi umezidi. Mauaji ya kiholela yamezidi. Ubinafsi umezidi. Kenya imekuwa mali ya mtu mmoja. Na ni lazima sasa tusimame. Mimi niko hapa, nimechaguliwa na UDA. Lakini siwezi kaa mahala ambapo dhulma inafanyika nikose kupaza sauti yangu na kusema hii ni dhulma, wachana nayo. Kwa sababu hatutaogopa tena. Tuko na watoto, kuna vizazi vijavyo vinataka kusonga mbele na hii nchi. Hatuwezi achilia hii nchi iharibike. Wanasema Rigathi Gachagua ni mkabila. Wewe ukiangalia hii sura iko hapa mbele, kuna ukabila? Kaini demo Gikuyu. Si mimi natoka Coast. Mimi ni mtu wa pwani. Sasa ukisema Kalonzo anatembea na Wakamba, Rigathi Gachagua anatembea na Wakikuyu. Kwani mimi ni Mkamba? Ndio Mugikuyu. Naona gwefaga mwana wa Mombasa niguo. So wacha nianze kwa kusema asanteni sana. Si mara yangu ya kwanza kuja hapa. Niliwahi kutembea hapa tukafanya siasa ya 2022 na kina Mureu, na nimerudi tena. Na safari hii tumerudi kwa njia nyingine. Unajua ukipotea barabara, baadaye uonyeshwa barabara, hautarudia hiyo kosa. Na wacha nimshukuru mchungaji hapa. Kuna maneno mazito umetoa. Wajua mimi nafuatilia sana mambo ya Mwenyezi Mungu. Na umeambia watu wawache kuwa na uoga, waingie ndani. Kwa sababu mahali tumefika sasa vita zinaletwa ndani ya kanisa. Wamama wanapigwa, watoto wanapigwa, na hiyo inamaanisha ni watu ambao hawaamini Mwenyezi Mungu, wanataka kutumia mabavu ili waweze kutawala wananchi wa Kenya. Mimi nitawaambia kwa wale ambao mnasoma Biblia. Kuna hadithi, sijui ni Peter ama ni nani, lakini sijui kama nimekosea. Wakati Yesu alikuwa anazunguka na watu wake, wale wafuasi wake, disciples wake, kuna mahala walipata purukushani. Na katika hali ya nivute nikuvute, disciple moja alitoa kisu, upanga, akakata masikio jamaa. Ni Peter, si ndio? Na kwa hivyo sijakosea sana. So Peter alitoa kisu akakata masikio. Ile masikio ikaanguka chini. Sikio Yesu akasema, akaichukua, akaregesha sikio, lakini hakumwambia Peter tupa hiyo panga. Alimwambia rudisha mahali ya. Mumeelewa? Sikio limekatwa, imeanguka, Yesu amechukua, ameiregesha, lakini amesema panga irudishwe mahali ya todo kwena kahida kaharo neguo. So irudishwe mahali yake. Na mimi nataka kuwaambia, kwa sababu sisi hatusemi mtembee na panga. Kwa ufupi tunawaambia kura muweke mahali yake. Ukitaka kupambana na panya, wajua panya anakula kila kitu. Ukitaka kupambana na panya, usizibe tundu yake, ile tundu panya anapita ndani, usizibe na mkate, kwa sababu atakula, si namna hiyo? Kwa hivyo hii tundu ya panya ambaye ametusumbua tuzibe na kura. Muko tayari kuchukua hiyo kura? Na mimi nimejitolea. Ukiona sasa vijana kama sisi tumeanza kutoka, na mimi nawaambia kufikia mwezi wa 6 mtaona vile watu watakuja, kwa sababu tunasimama upande wa haki, upande wa watu. Nimeona hapa Gema imejipanga, na mimi naenda kupanga Pwani. Na kule mimi niko na wakora, lakini najua dawa yao. Niko na wakora ambao wako na mambo mengi, na mimi nataka kuwahakikishia nyinyi mkifinya upande hii, mimi nitafinya Coast yote. Nitaanzia kule Lamu, Lungalunga, Kwale, Taita Taveta, Mombasa. Na sasa safari hii tumejitolea, kwa sababu mimi nimekimbia siasa kidogo, nilikuwa nimefanyiwa upasuaji mara 3 ya magoti. Kama mimi naweza kuja hapa naumwa na magoti sijapona bado, tunaanza vuguvugu la 3. Nyinyi ni nani muogope hii vita? Jela ni ya wanaume, lakini hii Kenya tutaikomboa. Mimi sijaona udhalimu mkubwa katika miaka 3 ambayo imefanyika. Vitu zote zinaenda shagala bagala. Wizi umezidi. Mauaji ya kiholela yamezidi. Ubinafsi umezidi. Kenya imekuwa mali ya mtu mmoja. Na ni lazima sasa tusimame. Mimi niko hapa, nimechaguliwa na UDA. Lakini siwezi kaa mahala ambapo dhulma inafanyika nikose kupaza sauti yangu na kusema hii ni dhulma, wachana nayo. Kwa sababu hatutaogopa tena. Tuko na watoto, kuna vizazi vijavyo vinataka kusonga mbele na hii nchi. Hatuwezi achilia hii nchi iharibike. Wanasema Rigathi Gachagua ni mkabila. Wewe ukiangalia hii sura iko hapa mbele, kuna ukabila? Kaini demo Gikuyu. Si mimi natoka Coast, mimi ni mtu wa Pwani. Sasa ukisema Kalonzo anatembea na Wakamba, Rigathi Gachagua anatembea na Wakikuyu. Kwani mimi ni Mkamba? Tunatembea pamoja kwa sababu tunajua hii vita tukiachana dakika moja hatutashinda. Waswahili wanasema aliye juu, hawa Waswahili walikufa, wachana nao. Sasa mimi ndio nasema aliye juu mpandie juu, toa yeye, leta hapa chini. Si namna hiyo? Sasa tuko na hawa viongozi wote hawa mbele yetu, na nimeona hata wamefanyiwa maombi hapa, wameambiwa washikane, wakuwe kitu kimoja, watoe mtu mmoja. Niyo na ndikwaria muno umuthi tondu ni warikia maundu mothe maria ngwendaga kuigua, na nĩ thengio muno, mutuhoere na mutigetigire. Mundu wa Ngai ndetigagira. Niguo, asanteni sana na Mungu awabariki.
Hiyo kijana apewe asipewe? Sasa si tumkaribishe kiongozi wetu, our cousin, si ndio? Si mnamjua? Dr. Stephen Kalonzo. Say hi, cousin.
Hey, you better be seated and quickly because we are still in church. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Mwi hata iwe. Tumezungumza, tumelishwa kiroho na ni furaha kurudi Ithanga. Ithanga, ndugu Riggy G, vile umesikia kutoka kwa yule Ndunda MCA. This is one area Raila alikuwa anapata kura nyingi. Watu wanasema anatoa kura Murang'a wapi? Zilikuwa zinatoka Ithanga. Kwa hivyo mimi nawashangilieni watu wa Ithanga kwa sababu ni watu wa msimamo. Ni watu wa msimamo. Kwa sababu wenzangu wamezungumza mengi. Mimi pia nilikuwa nauliza, na huyu Bishop Muriu nilimuona wapi? Nilikuwa nikidhani last Sunday tulikuwa naenda Ragwa, lakini Eugene amenikumbusha. Tulienda pale Ruiru. That's why you are. Alitupokea Ruiru na tulikuwa na kisa pale. Tulikuwa sisi tunapanda maandamano siku inayofuata. Askofu aliambia wachaneni na hii maneno, mraribu uchumi. Sasa akina Riggy G ndio alikuwa anamwambia asitukaribishe. Sasa tuko pamoja. Na nimeona vile askofu ujasiri alionao kwamba hii ni nchi yetu, hatuwezi kamwe kuogopa. Ujasiri huo niliona Ruiru. So I'm so happy. And your colleague bishops there wameongea, na yule senior Bishop, Archbishop or Bishop. Nilipompata pale aliongea pure Kikamba na mimi, yule mzee. Now that tells you what Ithanga is. Here, Mutiso is actually Kamau. Na Kamau hapa Mwendwa. We Muriu, sasa msichana yangu utanilipa leo ng'ombe. Amechukua Mwende, na Mwende hata amezaliwa huko upande wa Migwane in Kitui County. Na hapa, this is the face of this country. Community ya Gema, ingawaje nyinyi mnafanya application na iwe Ngema, but I want to tell you some very serious integration has already happened. Bishop Lawi, na inaongozwa mambo haya Ngema na askofu Bishop Lawi Matthew ndiye chairman wa Ngema. Kuna Bishop Peter Njenga wa I think Anglican Church. Kuna vile vile wazee kama Peter Munga ndiye mwenye kuweka hazina. Na wameincorporate wengine. Sasa Mheshimiwa Ndoto wa Kitui is a member. They have even come to Murang'a, wakafanya cultural integration, wakaomba. The ultimate thing, Secretary General Ngema ni Canon Karanja. So serious work happened. Walikutana pale All Saints Cathedral and they did the real thing. Na hata mawakili wameungana. Umeona juzi mawakili wa Ngema Watho na mawakili wa Southern Mountain, Mount Kenya South waliungana, they swept even. Mawakili Ndegwa Njiru is a member of my party, tulikuwa na yeye. We only walked from kutoka pale New Stanley Hotel, we went to the Supreme Court to vote, and the result was overwhelming. It is not kusema ile wanasema tyranny of numbers. No, this is deeper than that. Ni vile ndugu huyu Riggy G is actually the spokesman of the family. Amesema hivyo. Alimwambia Ruto, hii mambo hii si ya siasa hii. Hii ni familia, usiingilie mambo ya familia. So our spokesperson is here, ndugu Riggy G. So that integration itself ni maana yake ni culturally, na sio kwa sababu ya mambo ya siasa or anything, lakini watu wakiwa jamii moja na wanaenda kuwinda pamoja. This is why wengine kama Kindiki ni member wa Ngema nako huku. Juzi alitumana wazee wa Ngema wakaenda kumubrief, sawa, lakini watu wakiwa deep, because tulifanya makosa in 2007. Watu walisema hata kabla kuja kuungana na Kibaki, kama tulianza pamoja na Kibaki 2007, Kenya ingepasuka. Sasa mimi na ndugu Riggy na ndugu yangu hapa JB Muturi hatutaki kungojea maafa ifanyike, na ndio hawa ndugu zingine hawa ndugu wengine kina Eugene wamejiunga na kina Fred Matiang'i na wote ili tuokoe nchi. But now kando na hayo yote ya Ngema na hapa Ithanga, actually I remember Treasurer Peter Munga akisema badala ya kufanya mambo haya All Saints Cathedral, tuteremke hapa Ithanga. Tulikuwa tuje Ithanga. Na hapo kulikuwa mpango ng'ombe wachinjwe hapa, mbuzi wachinjwe, watu washerekee integration of a community that should have happened many years ago for the stability of this nation. Naona bado mtatukaribisha. Mnataka tukuje? Mtachinja mbuzi na ng'ombe? Yaani ndugu Riggy G spokesman, sasa chukua hii mamlaka. Na hiyo kazi ilifanyika with serious discretion and the country is therefore stable. Hayo mengine ambayo ndugu amezungumza, umesahau ndugu Riggy G kuongezea katika wizi wa mali ya umma. Ongeza East African Portland Cement. Imeuzwa hivi ati inauzwa kusema ni Watanzania wamenunua. We are even seriously investigating the recent divestiture, majority sale ya Nation Media, because ni one of the houses ambazo zilianza the late Aga Khan Aga Khan mwanzilishi wa mambo haya was because the Nation Media was part of the struggle for the independence of this country. Therefore, independence of the media can never be compromised. Tutashungulia mambo haya, angalieni what exactly has happened, because I'm told now secretly 866 million shillings imekuwa factored in the supplementary budget by the State Department of Broadcasting ili pesa ilipwe haraka haraka. Uliza mwishowe who is the recipient ya hizi pesa, and is the media. Then we want to ask the new owner, majority owner, majority shareholder, vile amesema ataguarantee independence of the Nation Media House, because it's a very important instrument in terms of communication in this country. Hakikishe hiyo inafanyika, la sivyo, wote hawa, and Riggy G has given us an amazing thing. Na wakati alikuwa akizungumza juu ya mambo haya, kumbukeni rafiki yangu Raila ambaye amelala alikuwa amesema umbwa amine punda imechoka. Punda alilia hapa. Ingawaje it was a time maybe kuleta hiyo, punda alilia kwa sababu ya hiyo taarifa ambayo ametoa Riggy G. Wakenya wamechoka. I'm telling you, uliongea mpaka ai, hata punda amechoka. Kwa hivyo maaskofu mkiomba, jameni, mjue kweli Wakenya wamechoka na ni wakati wa ukombozi. Huu hautakuwa siasa ya kawaida ambayo iko mbele yetu. Vile punda amechoka, ni lazima zote tuseme tumechoka. And that is what is a revolution. It is not going to be stealable election. William Ruto juzi amkutana na my MCAs, and I want to thank my MCAs wa Murang'a na wengineo who have stood solid. Kwanza huyu wetu wa Ithanga hapa, mimi namshukuru sana. Sijui alienda wapi, ama ulikuwa umeitwa pia? Ndunda, ulienda? Kama hukuenda basi sasa Ruto anasema ukienda kumuona anakupa first of all 150,000. It's not very generous. Alipatia kila MCA alienda Ikulu 150,000 shillings. Alafu anaambiwa Ukambani kwa mfano, hataki ati apate 50%, anataka tu only 30% ya kura. Kwa hivyo wakaamrisha watoke hapo katika kila kituo cha kupigia kura, polling station, aandikishwe majina, aletewe majina, na tayari amepatiwa majina 25, 25 people, na kila mwezi anatuma kwa M-Pesa kwa hao watu 25 hadi kura ipigwe 5,000 5,000 kila mwezi. Huyo ni wizi ama sio wizi? Ni wizi wa kura ama sio wizi? So this is voter bribery. Na sasa we want to challenge IEBC because this is in public domain. Nyinyi IEBC, tuliwaambieni if you are not a Ruto IEBC, basi mjitokeze. Mjitokeze because it will not be possible even with you IEBC kuiba kura ambazo Wakenya wanajua zitapigwa kwa njia ya uzalendo wa hali ya juu, patriotism. Haitawezekana kuiba because that revolution continues. Sa mambo haya mengine ni ajabu. Nairobi Hospital, mi mwenyewe na wakili Njiru ndio tukachelewa kidogo, tulipitia Pangani Police Station. Ikija hapa kampata Mheshimiwa Chris Mbichage pale, hajui kwa nini, akatuambia wazi, mimi nimeletwa hapa na DCI because nimeambiwa na arresting officer kwamba William Ruto ndiye amesema nishikwe niletwe police station. No president does that. Therefore, Mr. President, we want to advise you. This is madness. This is not the rule of law. Sababu moja, tuchukue nchi hii ni tuiregeshe mahali Kibaki aliiwacha chini ya katiba 2010. Huwezi kufanya maajabu hayo. Political intimidation. Kama si Chris Bichage na huyo daktari who is the other one is ako upande wa Obwaka. Yeye ako Muthaiga Police Station. And I think I want to thank the officer in charge. Tuliona Bichage at least ametunzwa vizuri.
Ni lazima apelekwe mahakamani kesho. Already I think 72 hours already, and you know lawyers, the technical bit about habeas corpus. Lazima apelekwe kesho kwa mahakama, na sisi tutauliza our advocates. Ingawaje Njiru anahusika na petition ya ile wizi ilifanyika Mbeere North because there was no election. Njiru ako kwa mahakama Embu, lakini wale wengine senior counsel, senior lawyer kina Fred for Kibe na wengine, kesho mapema mwende muhakikishe these directors wa Nairobi Hospital wametolewa nje, na wakitolewa wasikubali kamwe. Sasa na hiyo Mo amesema Mohamed Ali ile kisu ametoa anataka kukata watu kwa nyang'anya hospitali yao, lakini wataregesha, and that work is very very important. Our friend Raphael Tuju, usiku wa manane, hata sheria inasema if you want to and you are court auctioneer, unataka kwenda kuchukua mali ya mtu usiende saa 9 usiku. Na vile Riggy G amesema magari ya police is like an invasion, an invading army. Tunasema haki ifanyike kwa Raphael Tuju. And we cannot, we also observing very closely ni kitu gani inaendelea kwa mahakama kuu. What is going on at the Supreme Court? Ile karata anajaribu kucheza pale. We want to tell our judges, hata wakibaki wawili who will exercise fidelity to the rule of law. Those are the judges ambao zote pamoja tutakomboa Kenya hii. Kwa hivyo mambo ya leo ni ya maana sana. Watu Ithanga,